Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile, kwa mechi gani?
Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
Na binadamu ana sifa mbili, kusahau na kukosea, au sio bwana?
Sijateleza, nilikusudia.
Alikoteleza, ngoja basi.
Yaani iko hivi, sijateleza.
She Mike tumepiga hapo.
Mimi sijateleza.
Tumemaliza, uliteleza.
Ni msimamo wa kwangu. Hata hii leo niweke kwa Mo na wewe ufe kuliko Mo.
She iko kiburi.
Mzee wa Kibuyu, nasikia unataka umwambie chochote jirani yako Kisugu hapa, umpigie dua kidogo kuelekea.
Haswa mimi nataka kujaribu kumkanya huyu anaitwa Ali Mikoi. Huyu anaitwa Ali Mikoi. Hii Kisugu kajipa yeye mwenyewe tu kwa ukatili wake wa kutokuelewa wa kiuni.
Kiuni father, sema la kiuni.
Umeona huyu anaitwa Ali bin Mikoi. Nasema hivi, huyu bwana kila siku akizungumza neno lazima amtaje Sunday Manara. Amesema nini Haji Manara? Amesema kwamba watu wenye akili Yanga wako kadhaa. Kwa hiyo ina maana kwamba anawatoa Yanga hawana akili. Lakini nasema mimi katika watu wa Simba asiyokuwa na akili na wanaomsikiliza hawana akili, basi Kisugu.
Nipe mkono father, nipe mkono.
Niulize kwa nini sasa bana? Uliza sasa tunazo.
Kwa nini mzee?
Nasema hivyo kwa sababu gani? Wewe ni bwana mdogo sana katika umri na maisha yako, lakini hutoweza kusema kwamba mzee Chembela na babangu basi bora afe mzee Chembela, afe babangu kuliko mzee Chembela. Hii ni all place. Mtu mwenye akili timamu kichwani. Is a bogus.
Bana, hiyo alisema kweli.
Umeona hiyo? Lakini yeye kila siku akiongelea anaongelea swala la Sande. Kila akiongelea anaongelea swala la Sande. Mwambie ajirekebishe.
Brother Kisugu, mzee Chembela, mzee wa Kibuyu, umemsikiliza anachokiongea.
Nimemsikiliza, nampongeza sana shemeji yangu, ameongea vizuri, lakini katika maisha kuna kitu kinaitwa kunukuu.
Mume wangu.
Ninachozungumza mimi nilifikiri anaweza akapinga kwamba niliyemnukuu ulikuwa hajawahi kufanyaje? Hajawahi kusema. Kwa hiyo kama kunukuu dhambi, basi wache hizo dhambi niendelee kufanyaje? Kuzibeba. Lakini hili nitalisema, nitaendelea kulisimamia kwa sababu ni jambo ambalo nimenukuu na ameshalizungumza Haji Manara Bugatti kwamba Dar es Salaam Africans watu wenye uelewa ni wawili, maana yake baba yake mzazi na aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete. Mimi nimenukuu. Sasa shemeji yangu anatakiwa aseme kwamba Manara hakuwahi kusema ile neno, namsingizia.
Anasema.
Nasema hivi, nisikilize kwanza. Huyu najua mwimba sugu. Na mwimbaji sugu usipomsikiliza vizuri utapotea. Maana atakwambia mkeo kanga yake nimeivamia. Sasa ukawa unaangalia utashangaa. Nasema hivi, kila anapoongea anatamka kuhusu swala la Sunday Manara. Sawa, sisi tunakubali, ametuambia sisi hatuna akili. Lakini sasa tumechanganyika na yeye. Umeona, tumechanganyika na yeye katika watu wasiokuwa na akili na yeye yumo. Sasa huyu mimi namwambiaje? Kuna watu wasiokuwa na akili kama wewe unataka babako afe abaki moo.
Kwani Kisugu hii ina ukweli kwamba ulisema Mo abakie?
Kwa nini naongea mimi? Ngoja, hii naongea mimi la uongo?
Ni jambo liko vizuri, ni jambo liko sawa sawa, ni jambo ambalo kuna muda unalizungumza kwa faida mpana sana.
Bana, upo kwenye media.
Leo katika bilionea alioajiri watu wengi Afrika, Tanzania, ni Mohamed Dewji Mo.
Ya mbaya sana.
Ni watu wameajiri watu zaidi ya 100,000 na something ambao wanapata mshahara kutumia Mo na zaidi, si ndio? Mimi baba yangu ananitizama mimi tu Kisugu na ndugu zangu tuko watatu.
Tafuta hela sana.
Tulia basi kwanza, tulia.
Anajibu nini na wewe?
Tupe Kisugu, tupe.
Yule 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 anapenda sana.
Mo ameajiri watu wengi.
Mwache malize kwanza.
Kwa hiyo katika sura ya kijamii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi naamini kwamba Mo ana faida kubwa kuliko mzazi wangu.
Ndio nakwambia hawa.
Mama yangu.
Kwa hiyo mimi naangalia faida ya watu wengi, si ndio?
Haya, semeni na hapo.
Lakini ninachomwambia shemeji yangu hapa, ongea na mimi basi, wewe umeniita huku. Usitingishike msumari ukaja ukakatikia, utapata shida na tetanus itakusumbua. Nisikilize mimi kidume naongea, sio wewe.
Hawa wanawake huko nyuma bwana.
Tulia basi kwanza wewe. Tulia. Tulia wewe, tulia.
Kwa hiyo Kisugu bora Mo abakie.
Alichozungumza Manara leo anakithibitisha Chembela kwamba Yanga wenye uelewa ni wawili. Na ukitaka kujua ili muulize Simba ya ngapi kwa ubora katika bara la Afrika.
Muulize.
Shehe, naomba mic kidogo ni.
Blaza, sikiliza nikwambie. Mimi nimekwambia huyu mwimba sugu.
Nimeuliza swali, ukitaka kujua uelewa wake na ukitaka kuthibitisha.
Umenielewa? Ngoja kwanza. Mimi nimekwambiaje? Nisikilize kwanza. Nilichosema mimi kwamba huyu kila siku akizungumza neno lazima amalizie hiyo.
Beto hiyo eh?
Je, katika watu wenye ufahamu, katika watu wa Simba wenye ufahamu, nani anaweza kusema kwamba bora afe babangu kuliko kufa Chembela? Nani katika nyinyi?
Hakuna.
Nyinyi hawa nawauliza wana hawa nawauliza hawa. Nani? Si ndio huna akili? Hana huyo mimi siongei naye. Huna akili.
Huyu hata mwanangu
Huyo mimi hana akili. Sikiza nikwambie brother.
mwenyekiti hata amani
Sikiza nikwambie brother. Mtu yoyote hata kama baba yake alikuwa maskini, alikuwa kiwete, alikuwa namna gani, hawezi akamdharau baba yake kwa ajili ya mtu mwingine. Never. Ukimwona mtu namna hiyo akili hana. Nani nakwambia kitu kimoja, waangalie sana wewe watu wenye vichwa vyembamba kama vile, akili wanakuwa hawana. Hakuna hata siku moja awe kilema, awe kipofu, awe sija anatembea kwa miguu, lakini hakuna mtu anaweza kusema baba yangu afe abaki fulani.
nakimbia.
Hilo halipo.
Eh bana.
Mimi najua kama mzee Mikoi anasikiliza hizi habari, kuna siku atamwambia yule. Kuna siku yule atamwambia. Umeona? Umenielewa? Kuna siku atamwambia. Mimi nimemalizia hapo. Lakini ninachosema kwamba Young Africa speed yao, namalizia kama mwanzo.
Unasema nataka umpigie dua Kisugu.
Nasema kwamba watakaofuata speed ya Yanga ujua wamekufa. Alafu isitoshe hakuna magoli ya kutenga 5-5. Hakuna. Kule umefanya mistake goli moja tu, penalti na kwa moja. Magoli ya kutenga matano matano hakuna. Mwambie hivyo.
Magoli ya kutenga matano matano hakuna. Mwamba,
Hakuna.
Simba akili zao.
Juma Mwamba.
All the way.
Bwana, umesikia mzee akiongea.
Eh bana, nimesikia.
Kisugu anakuambia kwamba bora Mo abakie ila mzee wake aende kwa sababu Mo anashikilia watu wengi.
Sahihi, hiyo ni kweli. Kisugu aliongea mbele ya halaiki hapa, lakini sisi wote Waislamu pale aliteleza babangu. Na binadamu ana sifa mbili, kusahau na kukosea, au sio bwana?
Sijateleza, nilikusudia.
Alikoteleza, ngoja basi.
Yaani iko hivi, sijateleza.
Shehe, mike zimepika hapo.
Mimi sijateleza.
Tumemaliza, uliteleza.
Ni msimamo wa kwangu. Hata hii leo niweke kwa Mo na wewe ufe kuliko Mo.
Shehe, iko kiburi. Sawa.
Sijateleza.
Shehe, nasemaje? Pale aliteleza. Kwa maana gani? Baba yake mimi rafiki yangu sana. Hivi leo hii anamuona namsikiza, ataona kaza ya kijana, kaza mtu gani? Si umeelewa? Ile ilikuwa ni kauli ya njaa, na ndio maana nasema alikosea, kwa sababu kuna kauli zingine inaweza ikawa kauli ya njaa ukamwona huyu njaa inamsumbua. Kwa sababu gani? Leo hii umuhimu wa baba yako asingekuzaa Mo angekuona. Au wewe Mo anakujua? Sasa kwa kumalizia pale mimi nasema aliteleza, na faza katika ile msamehe, kwa sababu na tumuombe Mungu afanye istighfari, kwa sababu binadamu ana sifa mbili kama nilivyosema, kusahau na kukosea. Hizo mbili kila mtu anazo. Sasa kuna kauli zingine za kazi za kimaisha za nini, pale alikosea. Umeona baba, huwezi kusema Mo hivyo, na kunaona kuna wajinga. Huyu hapa, huyu alikuja kwangu. Mwanangu wa miaka 10 aliniuliza, baba huyu rafiki yako, yaani kamaona mtoto anajua kabisa huu mbona mtihani huu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kumuona kabisa huu mtihani. Sasa kama mtoto mdogo anapata fikra kumjua huyu mtihani, wewe unasemaje? Kwa hiyo ni hivyo, alikosea kweli.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa kuendelea na huu mjadala, na kana maneno ya Juma ya kusema kwamba mimi labda nimeteleza, sikuteleza.
Piga istighfari.
Naitwa Ali Omari Mikoi mbele ya Bato TV, mbele ya Nyundo TV.
Jiite Mo.
Yale maneno sikuteleza, maneno nimekusudia na nitaendelea kuyazungumza.
Iko kiburi sasa. Macho ya watu wanakudai iko kiburi ujue. Wewe sasa hivi jiite Ali Mikoi Mohamed. Nani? Au sio? Si babake ajiite nani? Ali Mikoi Ali
Ali Omar.
Hivi leo Nyundo TV, Bato TV, ingekuwa jambo la kuchagua baba, Juma angemchagua kwamba marehemu awe babake, angemwacha Mo.
Ali Omari nani? Mikoi ushamuua. Sasa huyu mzima kweli hivyo swali gani unauliza? Yaani kama wewe nakuona
Ndio maana mimi unajua nakwambia wewe kijana huyu mfahamu na ufahamu idea za dunia ya watu. Mtu yoyote mwenye kichwa cha aina ile anakuwa hana ufahamu zaidi.
sisi kwenye dini tumeambiwa mtoto bora.
Sasa wewe unaweza kusema hivyo kweli?
Umesikia? Umesikia? Sisi kwenye dini tumeambiwa mtoto bora ni yule ambaye ukifa atakuombea dua. Sasa kwa mujibu alivyoongea, unaona anaweza kumwombea dua baba yake?
Sasa kama kunipeleka chuoni.
Punguza njaa ndugu yangu. Akukupeleka chuoni wewe. Tena nikwambia kitu kimoja ambacho hujui kuhusu huyu. Kuna shehe mkuu huyu kasoma mission. Shehe Mataka, shehe mkubwa, kafundisha vijana sasa hivi maimamu wakubwa. Hivi kama yule shehe anafufuka na muona huyu anapenda mipira sasa hivi atasema sio mwanafunzi wangu. Hao nao kuambia wanavaa kanzu muda wote, huyu anavaa vinani tu hivyo hapo. Kwa sababu ya Simba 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 daily Simba. Hawezi akasema mwanafunzi wako nini?
Si mlikuwa mnamkataa huyo?
Na unanielewa eh?
Huyo si mlikuwa mnamkataa, mnasema
Kwa hiyo katika hilo apige istifali. Kauli ilikuwa ya njaa tu.
yule anamuonyesha pale yule. Walikuwa wanasema yule mama yake Yanga. Sasa naona kwamba Simba nao wamekuja.
Na uwanjani mama si aliwakataa uwanjani.
Sasa nyi watoto wa kufikia wa Mama Samia au watoto wake haswa?
Uwanjani aliwakataa pale.
Kwa sababu mwenye mwanawe Yanga, si ndio? Mlipokuwa anasema mmeitwa na mama yenu Ikulu, si mmefanyaje nini? Nyinyi sasa hivi huyo vipi?
Mwenyekiti, tafuta hela ndugu yangu. Usije ukafanya kama Kisugu, yani utakuwa unalala, tafuta hela ndugu yangu.
Vipi? Huyu ndo nakwambia, namalizia kwa kuzungumza.
Kapeni nne nne mfukoni. Tafuta hela.
Mtoto akikunyia mikononi, akikukojolea, hustahili kuukata mkono, inahitaji uoshe uendelee na maisha. Kwa hiyo hawa wacha waendelee na Mama Samia.
Kwa umemsamehe mzee wako.
Nasema waendelee.
Ashaanza kuna kitu kakimwaga.
Na nimemsamehe, nawapa shukrani vijana, mnakuja hapa kututafuta sisi tuongee,
Umemsamehe mtoto wako.
Haya.
lakini muwe mnaangalia. Umeona yule bwana ni mwongeaji sana na anajulikana sana, lakini step zake zingine anazoongea hazina mpango.
Bwana mzee wa kibuyu, shukrani.